Ningetaka kuongea juu ya how to pray for your vision. How to pray for your vision. Kuna watu ambao huwa na maono fulani katika maisha yao, lakini hawajui jinsi ya kuombea yale maono. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuombea maono. Najua tuko na maono tofauti tofauti katika maisha yetu. Wengine ni maono ya kumtumikia Bwana, wengine ni maono ya kuwa wafanyi biashara wakubwa, wengine ni maono ya kijamii. Tuko na maono tofauti katika maisha yetu. Hata maono ya kuingia mbinguni ni ya maana sana katika maisha yetu. I want to teach you in this service how to pray for your vision. Let's first go to the book of Habakkuk. Habakkuk chapter 2 from verse 2. The Bible says, "Then the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain on tablets, that he may learn who reads it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come. It will not tarry." Huyu ni mtumishi wa Mungu Nabii Habakuk. Mungu alimwambia akaweze kuandika maono yake katika jozi, na akaweza kumwambia kwamba ijapokuwa yale maono yanaweza kukawia, yale maono yako na wakati wake wa kutimia, na ijapo yatakawia, yatapata kutimia. Biblia inasema Proverbs 29 and verse 18, where there is no vision, people perish. What is a vision? In this context of my message, I can simply say a vision is the desired end. Maono ni mwisho unaoutamani kuuona katika maeneo tofauti ya maisha yako. Kuna mwisho ninatamani kuona katika jamii yangu. Kuna mwisho ninaotamani kuona katika huduma ambayo Mungu ameniitia. Kuna mwisho ninaotamani kuona katika taifa letu. A vision is a desired end. Ni pale mwisho unatamani maisha yako, jamii yako, mwito wako, kipawa chako, huduma yako iwe namna gani. Najua kila mmoja wetu kuna mahali huwa tunaona na tunatamani, tunasema heri Bwana angenisaidia niwe mahali kama pale. Na kwa hivyo wakati tunaona mahali pale, wakati mwingine tunaweza kusaidiwa na Mungu hata kuona sawasawa na vile ametupangia. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba ni vizuri kuyaandika maono uliyo nayo, matamanio ya moyo wako. Kuna mambo niliandika miaka 10 iliyopita, lakini nimeona Mungu akiyatimiza kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Lakini wakati tuko na maono, tunafaa kuyaombea namna gani? Which are the major areas that we need to pray when we have a vision? I want to share on 6 areas. Number 1, the area of decision making. When you are making a decision in your life, it is very, very important to make decisions carefully. Because every decision you make is a seed. I am the way I am today because of the decisions I made some years back. Kuna watu maisha yao saa hizi yako katika shida because of a decision. You can make a decision that can cost you your vision. Unaweza kufanya uamuzi fulani na ule uamuzi ukafanya ukapoteza maono ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu ulitamani pengine kuingia katika ndoa, lakini ulimake the wrong decision, ukaingia katika ndoa the wrong way, kwa njia mbaya, ukaolewa na mtu ambaye hakuwa katika mapenzi ya Mungu. You can make a decision to enter into the wrong partnership, even in business, the wrong investment.
Somebody said, if the devil cannot stop you, he will allow you to go ahead but take the long route. Kama shetani hawezi kukusimamisha, atakuachilia uende, lakini ufuate njia mbaya. So hata kama unaendelea, unaona unaendelea, be careful in making decision. Unaweza ku make a wrong decision. Unaona unaendelea tu, unafikiria ni Mungu anafungua milango, lakini shetani aliona huyu siwezi kumsimamisha, nitamkosesha njia. Nimeona ile pesa alikuwa anataka atapata tu, lakini nitaleta a counterfeit investment apoteze hizo pesa zote. Nimeona mlango wake wa kuolewa, wa kuoa umefunguka, lakini nitafungua a counterfeit door ya marriage. Nimeona mlango wake wa huduma Mungu amemfungulia, lakini nitamfanya I make the wrong decision in ministry. I have seen people who made wrong decision in ministry. It has costed them their vision of serving God. Walitamani kumtumikia Mungu, walikuwa na nia ya kumtumikia Mungu, lakini waka make a wrong decision. Imewagharimu maono yao. Praise the name of the living God. I pray for you that you are going to make the right decision in the mighty name of Jesus. I pray that you hear a voice behind you telling you this is the way. Praise the name of the living God. Na kuombea kwamba utasikia sauti ya Mungu nyuma yako ikikuambia hii ndiyo njia. May God release the voice of your destiny. I refuse every confusion. I refuse every counterfeit voice. I close every counterfeit door in the mighty name of Jesus Christ. And I declare that you'll be able and you'll have the ability to make the right decisions in your life. May God fill you with his wisdom to make the right decision. Praise the name of the living God. Paul akiliombea kanisa alikuwa naomba ya kwamba may God fill you with the knowledge of his wisdom. One of the way that the enemy attacks people is through the spirit of confusion. I don't know if you have met people who say, I'm confused. Sijui nifanye nini. That is an attack of the enemy. Confusion is an attack of the enemy. Because when you are confused, you are not able to move forward. And when you are confused, you don't know which direction to follow. Unaweza kufuata njia hii, iwe Mungu alikuwa anataka ufuate njia ambayo ni tofauti. We break the attacks of confusion in our lives in the mighty name of Jesus Christ. And we tell the enemy, we are not going to be confused in the mighty name of Jesus Christ. We receive the mind of God concerning our lives and our destiny in Jesus' name. Number two, miscarriage. The same way you see people conceiving in the natural, and then a miscarriage comes, the same way a vision can be conceived, and then along the way, a miscarriage takes place. Kuna watu waliokuwa wamechukua mimba na kuna maono walikuwa nayo, lakini wakafika mahali kukawa na miscarriage, wakazaa upepo. Wakati waligojewa watazaa ukombozi mkubwa, walikuwa wanaongea mambo makubwa watakayomfanyia Mungu. Walikuwa wanaongea mambo makubwa watakayofanyia jamii zao. Biblia inasema ya kwamba hawakuzaa ukombozi, walizaa upepo. Kuzaa upepo is a sign of miscarriage. To carry a vision to the end requires the grace of God. Kubeba maono mpaka mwisho yanahitaji neema ya Mungu. Praise the name of the living God. We refuse the forces of miscarriage in the mighty name of Jesus in our lives. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajua huwa miscarriage is an attack of the enemy. You can be attacked in a way ya kwamba kile ulikuwa unasimamia na kile ulikuwa unafuatilia maishani, you give up. Unawaachilia. Unaona haiwezekani.
And it is an attack of the enemy. Na wewe haujui. Discouragement inakuja. Mambo inafanyika. Utakuwa na visababu, lakini ile sababu ni shetani alijua kwamba huyu nikimuingilia kwa njia hii, kile amebeba kwa siku nyingi kitatoka. Jina la Bwana lipewe sifa. We destroy every scheme of the devil against our vision in the mighty name of Jesus. The devil is a schemer. And Paul said, we are not unaware of the schemes of the devil. You must be aware that the devil is a schemer. Na angetaka kutumia njia fulani katika maisha yako kuwe na discouragement. Unaweza kuwa na maono makubwa hata katika biashara, lakini ukute umechukua pesa, kuna kuwa na attack, hizo pesa zote zinapotea. Nimekuja nikwambie zinaweza kupotea mara ya kwanza, zinaweza kupotea mara ya pili, zinaweza kupotea hata mara ya tatu. But don't allow the devil to bring miscarriage to your vision. Praise the name of the living God. No matter how many times you have failed, God can still give you the grace to break through. And I pray that God will give you the grace to break through in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Many people who have succeeded in life in different ways, in different areas, they have a story. Hawakujaribu tu mara ya kwanza wakafaulu. Na watu wengi kwa sababu ya kufaulu kujaribu mara ya kwanza wanashindwa, wanakata tamaa. David wakati alipokuwa anataka kulileta sanduku la agano la Mungu, he failed the first time. Uza akakufa. Daudi akakasirika, akasikia vibaya, lakini hakukosa kwenda mara ya pili na kulileta sanduku la agano. Alifanya uchunguzi, nilikosea wapi? Akafanya uchunguzi, akaenda mara ya pili na akalileta sanduku la agano. Praise the name of the living God. Nimekuja nikuambia mtu ya kwamba usife moyo katika jina la Yesu Kristo. Maono yako yasiwe aborted na the enemy in Jesus name. Number 3, to pray for divine provisions. Kutwaliwa kwa kiungu. Yaani Mungu aweze kukupa kile unahitaji kwa ajili ya maono yako. Wacha niseme hivi ya kwamba maono yote ya kiungu lazima yawe makubwa kukuliko wewe. Kama maono yako yanatoshana na kile wewe unaweza kufanya, hayo ni maono ya kimwili. Maono ya kiungu kila wakati Mungu anakuonyesha vile angetaka akufanyie, akutumie, vile mahali angetaka akuingize ni mahali ambapo hauwezi kwa nguvu zako. Mungu kama uko na uwezo wa kununua baiskeli, atakwambia ununue pickup. Kama uko na uwezo wa kununua pickup, atakwambia ununue lori. Kama uko na uwezo wa kununua lori ndogo, atakwambia ununue ile ya miguu 22. Kwa sababu gani? Anataka uwe na nafasi ya kumtegemea. Anataka umwangalie akakupatia kile ambacho unachohitaji. We need divine provisions in our lives, in our vision. Praise the name of the living God. Give room for God to show himself mighty on your behalf. Wacha tu kufanya na kuona tu kile unaweza wewe na nguvu zako. Ona kile ambacho pasipo na Mungu hauwezi. When I'm talking of divine provision, they range from money, financial provision, wisdom, favor, grace. When you are telling God to provide, it may not be necessarily money. Wakati Solomon alitembelewa na Mungu, alikuwa mtu young na alikuwa awe mfalme juu ya Israeli yote. Wakati Mungu alimtembelea, alimwambia Mungu, who is able to govern all these people? Give me wisdom. When you are telling God to provide for you, Mungu anaweza kukufungulia milango, lakini uone ya kwamba kile Mungu anataka kufanya na maisha yangu, I need divine wisdom to handle. It's not only about money. Kuna vision Mungu anaweza weka ndani yako na uone hapa kama sina hekima sitaweza. You cry to God.
You ask God, give me the wisdom I need. Kuna kipawa Mungu anaweza kukupatia. Ndiposa unaonaga watu wakubwa wako na advisors, wengine wako na managers, wako na watu wa kuwashauri, kwa sababu they are carrying something bigger than themselves. Kile wanabeba ni kikubwa kuwaliko, lazima wawe na watu wa kuwashauri. I believe you are carrying something bigger than yourself. Praise the name of the living God. The vision in you is bigger than you because it is not about you. It is about many people who are going to benefit through that vision. May God give you the wisdom you need, the grace you need, the favor you need. I speak divine protection in the mighty name of Jesus Christ. Ukiangalia Jabez wakati aliomba, aliomba unibariki kunibariki, upanue mipaka yangu, lakini akamwambia Mungu, na unilinde na ubaya wote. Jabezi alikuwa anajua baraka zikija na Mungu aanze kukuinua, mabaya yanakufuata. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God give you divine protection in Jesus' name. Number 4, renewal of strength. Kufanyiwa nguvu zako upya. Kupata a fresh anointing. It is possible to be weary. Ni rahisi kuchoka. Mwanadamu vile ameumbwa, ameumbwa akiwa anaweza kuchokeshwa hata na mambo mazuri na a give up. Watu wale ambao huchoka hawachoki kwa sababu mambo haiendelei vizuri. Lakini kuna wakati mambo inaweza kuwa inaendelea vizuri, lakini moyo wako unachoka. Kuna watu huwa wanachoka ijapokuwa Mungu anawatumia. Kuna watu huwa wanachoka ijapokuwa Mungu anawabariki, lakini wanafika mahali wanasikia kwamba emptiness, weariness, kuchoka tu. Wanasikia sina haja na mambo haya yote ninayofanya. And it can be attack of the enemy. You become weary. Biblia inasema ya kwamba hata vijana kila mmoja anaweza kuchoka. Lazima uishi ukimwambia Bwana, renew my strength, renew my strength, renew my strength. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati Samson aliua Wafilisti wengi, alishikwa na kiu. Akamwambia Bwana, usikubali nianguke mbele ya hawa Wafilisti ambao hawajatahiriwa. Kuna wakati unaweza kuwa na great achievement but you become weary na ushindwe kuendelea. We need renewal of strength. Lazima tujue ya kwamba wanadamu vile tumetengenezwa tunaweza kuchoka, nguvu zinaweza kuisha ndani yetu, lakini tunaweza kumwambia Bwana, tupatie nguvu mpya. May God renew your strength in the mighty name of Jesus. Number 5, we are supposed to pray for destiny connectors, destiny helpers. Kuna watu Mungu huwatuma wakuje watusaidie ili tukaweze kuingia mahali Mungu amekusudia. Na watu hao ni wa muhimu sana. There are people who can give you just good ideas. Kuna watu huwa Mungu ananikutanisha na wao, tunazungumza tu na ninapata mawaidha ambayo yananisaidia kuendelea na kazi ya Mungu. May God surround you with destiny connectors, with the people who can give you good ideas. Praise the name of the living God. Hallelujah. With the people who can give you spiritual covering. When you have a seed of greatness, you need spiritual covering. Ndio usiwe attacked katika biashara yako. Ndio usiwe attacked katika kipawa ambacho Mungu amekupatia. Wengine kama ungekuwa muombezi, uombezi ule unafanya na zile nguvu huwa unaangusha na unapigana nazo, ukikosa good spiritual covering, adui anaweza kukuangusha. Being under the right priesthood, unaweza kuwa chini ya mavuli yametoboka, na watu wengi wameumia, watu wengi wameteseka kwa sababu walienda under the wrong spiritual covering. Praise the name of the living God. Destiny connectors, people who can help you, people who can cover you spiritually, people who can give you the right ideas when you want to make a decision, people who can open a door before you.
Kuna milango ambayo hauwezi kujifungulia, ambayo Mungu atatumia watu wengine wakufungulie hiyo milango. People who are going to be brought by God himself to open a door before you, to stand with you, to support you in what you are doing. Praise the name of the living God. I release your destiny connectors in the mighty name of Jesus. Wherever they are, I command them in the spirit, in the mighty name of Jesus, that they are going to come to you. They are going to find you. You are going to be connected to them. I declare every battle of the enemy to fight your destiny connectors will not succeed. Every attack of the enemy to separate you with your destiny connectors, in the mighty name of Jesus, let it be won in the spirit today, in Jesus' name. Paul alikuwa amekosana na Mark, lakini kuna mahali Paul aliconfess ya kwamba Mark niletewe kwa sababu he is very important. Kuna watu tunaweza kukosana na wao katika maisha yetu, but it is not the will of God. They are important. When we discover, we should humble and allow them to come back into our lives, because they are there for a divine purpose. They are there to stand with you. Destiny connectors wanaweza kuwa wakubwa kukuliko na wengine ni wadogo. Anaweza kuwa tu ni mfanyikazi wa nyumba. Naaman alisaidiwa na mfanyikazi wake wa nyumba, mjakazi. Ndiye alifanya Naaman akakutana na uponyaji wake. Pengine angemdharau, pengine angemdunisha, lakini yule mjakazi alikuwa amewekwa pale na Mungu amuunganishe na muujiza wake wa uponyaji. Praise the name of the living God. May God give you the right people. Wale wako juu na wale wako chini, wawe wametokana na Mungu mwenyewe. Praise the name of the living God. Maagenti wote wa shetani wakitumwa katika maisha yako, wakuje waharibu ndoa, wakuje waharibu biashara, wakuje waangamize kipawa chako, hawataweza in Jesus' name. The last one is to wage warfare against demonic attacks. Waging warfare against demonic attacks. Kupigana na nguvu za giza ambazo zingetaka zikupige ndio usikamilishe kile Mungu amekuitia ama maono ulio nayo. Kazi ya shetani ni kupigana na hatima. Vita vikubwa katika maisha ya mwanadamu ni kufanyika kile Mungu amekusudia. And demonic attacks can come. They can come upon your health. Unaweza kupigwa na kiugonjwa. Ugonjwa ambao hata daktari ukienda hospitali hawawezi kudiagnose. Hawawezi kukuambia shida yako kabisa ni gani. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Ama hata kama ule ugonjwa unajulikana. Imagine kama saizi ukiwa na attack, uende upimo uambiwe uko na cancer. Hata kama ulikuwa na maono gani, si una freeze. Praise the name of the living God. Ha? Msichana unaenda unaambiwa, na hata hujaolewa unaambiwa uko na fibroids. Lazima ufanyiwe upasuaji. Na inaonekana lazima tuondoe uterus. Na haujazaa bado na uko na maono ya kuolewa. Demonic attacks ambazo huwa zinakuja zi cut short maono ya mtu. These things happen. Na huwa zinafanyika na unakuta mahali mtu angeendelea anashindwa kuendelea. Attacks zinakuja, mapigo yanakuja. When you are praying, wage warfare against every demonic attacks in your life. Praise the name of the living God. Take power and authority that is in the mighty name of Jesus Christ. Chukua nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Ambia shetani, nimekataa na mapigo yako na haribu mishale yote ya moto iliyoelekezwa katika maisha yangu. Praise the name of the living God. Every time you have a great vision, the enemy would like to attack you. Hii ni tofauti na miscarriage. Miscarriage ni kutoa maono na uendelee tu, mtu wa kawaida. Lakini asipofaulu miscarriage, kutakuwa na attack. Hata kama uko na maono yale, unashindwa kuendelea na maono.
Bwana apewe sifa. We refuse every demonic attack in our lives in the mighty name of Jesus Christ. I declare the enemy will not succeed. There is no weapon that is forged against you that is going to prosper. Mishale yote ya moto ambayo imeelekezwa kwa maisha yako na iharibu na ikataa katika jina la Yesu Kristo. Maovu yote yanayotengenezwa na adui na yaharibu na yakataa na yaangamiza. Silaha zote anazotengeneza na ziharibu na zikataa. Demonic attack zote, iwe ni juu yako, iwe ni juu ya watoto wako, iwe ni kwa biashara yako, na zikataa katika jina la Yesu. Kila pando ambalo adui anatafuta kulipanda katika ulimwengu wa roho tunaling'oa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wakati walipolala adui alipata nafasi ya kupanda mbegu baya. Tunaweza kuwa na maono juu ya taifa, lakini tusipojua jinsi ya kuombea taifa na kukataa demonic attacks, tunaweza kuta kile Mungu ameitia taifa la Kenya hatuwezi kutimiza kwa sababu shetani ametuattack. Unaweza kujikuta yale maono Mungu ametuitia kama huduma, tukilala, mbegu mbaya zinaweza kupandwa na zikazuilia kusudi la Mungu likatimia katika maono ambayo Bwana ametupatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila wakati unapoomba for your individual vision, for the collective vision that we have as a ministry, tell God we refuse every demonic attack in the mighty name of Jesus Christ. All the attacks of the enemy, we render them powerless. We know that the enemy is preparing an attack, but we render every attack of the enemy powerless. We frustrate the plans of the evil one. Tuko na Mungu ambaye huwafanya waganga wazimu. Tunasema uganga wote na uchawi wote utageuzwa, utakuwa baraka, hautafanikiwa. Mishale yote ya moto tunaiharibu, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. My God, my God, mapando yote ya magonjwa tunayakataa. Tunakataa magonjwa ya saratani, tunakataa magonjwa ya kisukari, tunakataa magonjwa yote mabaya, tunayang'oa na mizizi juu ya watoto wetu, juu ya waume zetu na wake zetu katika jina Yesu. Tunaachilia maono yetu, tunaachilia makusudi ya Mungu. Maono yetu hayatazuiliwa. Tunaondoa vizuizi, tunavunja malango ya shaba kwa sababu Bwana anatutangulia. Tunafungulisha hatima zetu, makusudi ya Bwana tunayafungulisha. Maono yale yalikuwa yamekufa, mifupa mikavu itapata nyama, itapata uhai, itafanyika jeshi. My God, my God, katika jina la Yesu Kristo.
I fix my eyes on you, the author of my faith, casting aside every sin and every weight. I fix my eyes on you. I lay my burdens down, letting the cares of
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty